Piga pasi ya kisigino kumtafuta Anthony Martial. Martial kwake Paul Labile Pogba, anavisha mtu kidera kinakubali hapa, kinakaa pali pake, anaweka ndefu kumtafuta, anakataa kata kata hapa, mwite Granit Xhaka upande wa Arsenal. Granit Xhaka anamemetuka, ananyiririka, eka kumtafuta Lucas Torreira. Lucas Torreira anavuka mstari wa katikati ya uwanja, anapandisha madadi kushoto mwa uwanja, anamtafuta mwite Saka, kinda huyu anakwenda Bukayo Saka, leta krosi, anaruka kwa kichwa hapa, mwite Phil Jones, anaikosa, anachukua Nicolas Pepe, Pepe kwenye kisanduku, cheki cha miguu, piga mtu changa mwili nakubali, anaacha mtu hoi, anakwenda Pepe, anamwekea Bukayo Saka, Bukayo Saka kwenye kisanduku, Bukayo Saka go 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 go.
Mtemi Titus, takutakia heri.
Naam.
Kipaji unacho, uwezo unao, tia bidii. Wewe kijana mdogo, karibu sana kwenye Radio Maisha na hii safari utangazaji majaliwa. Kama bado uko Nairobi, tutatembea tena siku nyingine, hata kama ni kesho, tuone mechi ya Kenya na Mozambique itakuwa vipi. Mwenzako tu mtaje jina, tuonane mwenzako hapo.
Mwenzangu anafahamika kama Hudson Kakai. Naam, yeye bado anaendelea na masomo yake.
Pia ni mwanahabari eh?
Naam, yeye pia ni mwanahabari na ni mchambuzi wa soka. Naam.
Majaliwa nitamwalika kesho pia tueleze hali na kwenda vipi.
Na shukrani sana.
Nashukuru sana na bado Nairobi umekuja ziara ya?
Mimi kwanza kabisa ningependa kushukuru Radio Maisha, ningependa kumshukuru ndugu Ali Hassan Kauleni na pia wewe hapo ndugu Mukangai, kwa sababu kitu kilichonifanya nije huku ni kukutana na wewe pamoja na Ali Hassan Kauleni, tuweze kubadilishana mawazo na muweze kuniongoza katika utangazaji wa soka.
Karibu sana ndugu yangu, na atazidi kubadilishana mawazo mawili matatu. Kwa sasa naye Askofu Victor Mlama atufahamishe yanayojiri kutoka chumba cha habari saa 12 juu.